Wetu rasmi Baba Askofu Mwakibolwa, mkuu wa makanisa ya Mito ya Baraka Tanzania. Kabla ya hapo, kwanza tunampa nafasi.
We are very grateful that our guests already arrived, and now I want to give
Hallelujah.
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 Before I can come with a prayer,
Kabla sijaomba,
I want to express my very sincere appreciation
ninataka nielekeze shukrani zangu za kweli kwa Baba yetu
to our Heavenly Father, by whose grace
ambaye kwa neema yake
Christ for All Nations team
Kristo kwa mataifa yote kikundi chao
have already come to our country, Tanzania.
tayari kimewasili Tanzania.
Wageni wetu,
shout to our guests with joy.
haleluya!
Hallelujah.
Sema karibuni wageni wetu.
You say, welcome our guests.
Semeni karibuni wageni wetu, sema wote
You guys say, welcome our guests.
karibuni Tanzania.
Welcome to Tanzania.
Huko mbinguni mahali pako palipo inuka, Yesu uinuliwe, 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 uinuliwe Yesu hapa mbinguni. Hey. Mahali pako hey. E Baba palipo inuka. Let's go. Unaweza ukainua kitambaa chako ukapunga na come on. Yahweh, Yahweh. Alafu tuone uinuliwe mahali pako.
Vigelegele kwa wamama. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. You are Alpha and Omega. We worship you, O Lord. You are worthy to be praised. Wewe ni Alpha. Hallelujah. Tunakuabudu Bwana, wastahili sifa. Bwana, wewe ni Alpha na Omega. Tunakuabudu Yesu, Yesu, wastahili sifa. Mwambie Bwana kwa kinywa chako, wewe ni Alpha na Omega. Tunakuabudu Bwana Yesu, Yesu, hakuna kama wewe Bwana. Mwambie tena kwa kinywa chako, wewe ni Alpha.
Asante Mwokozi.
Praise the Lord.
Kwa heshima na taadhima, namwalika mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano huu.
With all honor, I want to welcome the executive committee.
Ni Bwana asifiwe.
Jangwani, praise the Lord.
Hebu tumpe makofi mengi Mungu wetu.
Let us give a big clap unto our Lord.
Amen.
Amen. Champions of this league.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisemi kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga, hapana.
I don't say that I'm a celebrator, but I preach according to the scriptures.
Nazungumza kutokana na neno. Haleluya.
Hallelujah.
Nichukue nafasi hiyo basi kuwatambulisha baadhi ya maaskofu ambao tumekuwa nao mahali hapa.
Let me use this opportunity as well to introduce some of the bishops that we are accompanied with them here.
Ninamuona Askofu Bruno Mwakibolwa ambaye anatokea Miti ya Baraka.
I can see Bishop Bruno Mwakibolwa from Mito Baraka.
Askofu, naomba washangilie hawa.
You can wave and celebrate to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini pia miongoni mwa maaskofu pia tunaye John Saidi, Askofu John Saidi, naomba naye apunge mkono.
And among our bishop we have John Said, Bishop John Said. He can wave as well.
Hallelujah!
Haleluya!
Dar es Salaam, are you ready?
Dar es Salaam mko tayari?
Makofi, makofi, makofi! Hallelujah!
Haleluya!
How many of you are excited for what God is about to do?
Wangapi wenu mnayo furaha kuwepo hapa?
Are you excited for what God is about to do?
Mna furaha kwa kile kinachoenda kutokea hapa?
Hallelujah!
Haleluya!
See, this is the time that you've been waiting for.
Huu ndio muda ambao mlikuwa mnausubiria.
You've been hearing it all month.
Mmekuwa mkisikia katika mabango waliofungua milango.
Imani, Upendo, Muujiza. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Now get ready.
Sasa kaa tayari.
I want to introduce to you
Ninataka kumtambulisha kwenu
a mighty man of God,
mtu mkuu wa Mungu,
a man of God that I've had the privilege of knowing.
mtu wa Mungu ambaye nimepata kibali cha kumfahamu.
This man walks into the anointing.
Huyu mtu amekuwa akitembea katika nguvu, na ninawaambia Dar es Salaam
And I'm telling you, Dar es Salaam, you're going to feel the presence of the Father,
ataenda kuujaza uwepo wa Bwana, upendo wa Yesu.
the love of Jesus. Healing is about to break out like never before.
Kuna minyororo inaenda kukatika mahali hapa.
I'm telling you, miracles, signs,
Ninakwambia miujiza,